Kwa hiyo mimi niseme kabisa, na hii nampa kama challenge wakili Mwabukusi, tafsiri yake kuhusu kwamba eGA imezuia kwa namna yoyote ile mikataba itakayoingiwa kuweka ukomo wa utekelezaji, anithibitishie kwamba kwa vipengele hivi ambavyo nimemsomea hapa ni wapi eGA imerestrict. Anasema tumeuza bandari miaka yote bila ukomo, na huu ni upuuzi, ni wizi, ni ufisadi, ni ujambazi. Hizi zote ni kauli ambazo hazipo ndani ya mkataba. Facts ziko wazi. Sasa vifungu nimemtajia, avitolee tafsiri, achukue mkataba huu kama alivyofanya kifungu cha 12 kifungu kidogo cha pili, atafsiri na hivi vingine ambavyo nimevisema hapa. Lakini naendelea kuhakikisha kwamba mkataba huu eGA una ukomo. Kwa nini nasema mkataba una ukomo? Kwa sababu mkataba huu wenyewe ni makubaliano ya ushirikiano kwenye mambo yaliyotajwa kwenye kiambatanishi namba 1. Kwamba tutashirikiana kwenye mambo haya. Ushirikiano ule unapokamilika au mambo yale yanapokamilika au mambo yale yatakapositishwa kufanyika, mkataba huu na wenyewe unakuwa umefika kikomo. Hii ni elimu ambayo hata ukimpa mtoto wa mwaka wa kwanza wa sheria anapaswa kuielewa kwamba huu ni framework, tutashirikianaje kwenye masuala tuliyoyataja yapo humu. Sasa masuala yale yakikamilika, ina maana huu mkataba na wenyewe umefanyaje? Umekamilika. Lakini ili yale mambo yaweze kutekelezwa, tumeambiwa lazima tusaini mkataba ambao ni HGA. Kwenye mkataba wa HGA na mikataba mingine ya miradi, tutakubaliana kama tunajenga dirisha au mlango, tujenge kwa muda gani? Likishakamilika, si mkataba umeisha? Sasa nani anakuambia kwamba hakuna ukomo wa jambo hili? Tafsiri hii ni ya kawaida sana, na ukishamueleza mtu, kwa mtu muelewa na kwa mtu ambaye ana nia ya kuona kwamba Tanzania inasonga mbele na miradi inakamilika, wala hakuna tunachobishania nacho. Kwa leo niishie hapo kujibu hoja ya wakili Mwabukusi kuhusu ukomo. Mkataba mkubwa ukomo wake upo, na ukomo wake ni pale ambapo yale yote yaliyokubaliwa kufanyika yatakuwa yamekamilika au yamesitishwa katika kukamilika.